Kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kupitia kwa msimamizi wa mashtaka sasa wamepewa siku 14 kumaliza uchunguzi dhidi ya dereva Maxine Wahome kuhusiana na mauaji ya mpenzi wake Asad Khan aliyeaga dunia mwezi uliopita akipokea matibabu. Ian Kitani na taarifa zaidi.
Maxine Wahome, dereva wa magari ya Safari Rally mnamo Juni mwaka uliopita, aligonga vichwa vya habari kwa kuwa dereva wa kwanza wa kike hapa nchini kushiriki mashindano ya WRC. Miezi 5 baadaye, Wahome alijipata taabani baada ya kutuhumiwa kumshambulia na kumuumiza mpenziwe Asad Khan aliyeaga dunia akipokea matibabu. Wahome alifikishwa mahakamani hii leo kwa kutajwa kwa kesi hiyo, ambapo msimamizi wa mashtaka James Gashoka aliomba mahakama siku 14 zaidi ili kukamilisha uchunguzi, kwani kesi hiyo sasa imegeuka kesi ya mauaji tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
To the change in circumstances, the state is requesting for more time to be able to conclude investigations. Your Honor, we note that we are yet to get the DNA results from the government chemist. Your Honor, we are also yet to receive a report from the scenes of crime to enable the DPP to make a decision as to how to proceed with this matter, Your Honor. Your Honor, we are thus praying for the court to grant us 14 more days for the IO to conclude investigations in the matter.
Wakili wa Wahome Steve Kimathi aliomba mahakama kutupilia mbali agizo la Wahome kufika kwa afisa anayesimamia uchunguzi kila Alhamisi, akitilia shaka uwepo wa wakili wa familia ya Khan Cliff Ombeta mahakamani.
My request is that the order for attending DCI every Thursday be vacated. However, should the police require her attendance, and upon issuance of at least 48 hours notice through myself, they have my contacts, I'll be ready to avail her. Record also our concern with the comments by Learned Counsel Mr. Ombeta about their involvement in this investigation. We just want to record our concerns right now.
Ombeta hata hivyo alimkosoa Kimathi akidai kuwa kisheria anaruhusiwa kuhudhuria vikao hivyo.
Counsel has an objection. He must also tell us the law that objects me from answering to the court or telling the court anything or raising an issue. I appear here. It should be known, Your Honor, that victims nowadays are not just mere observers. They are active participants. So if he has any objection, please state the law.
Kwenye uamuzi wake, hakimu Bernard Ochoi aliamrisha Wahome kufika mbele ya afisa uchunguzi kila Alhamisi, kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa Januari tarehe 30.
Considering that the period sought by the investigating officer is 2 weeks, it means that the respondent will be required to report twice during that period, which in my view is reasonable. So the reporting order every Thursday will remain. We will therefore mention this matter on 30th of January to the court.
Not obliged, Your Honor.
Ian Keitani, LookUpTV.
Na tukiachana na hayo ni kuwa mamlaka